Basi nisome maneno ya Mungu japo ni kwenye simu, lakini naomba nisome hayo kwa sababu sijabeba Biblia. Hata hivyo ningesema basi mtu mmoja anisaidie kusoma. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 6, tuanzie mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 6, tuanze na mstari wa kwanza. Anasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walikosa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara na jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuweze tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likawa jema machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia. Nafikiri niishie hapo. Swala la udiakonia halijaanza leo, limeanza muda mrefu katika Biblia. Na swala tunaloliona hapa ni kwamba kila kazi na kila idara na kila taasisi lazima kuwe na mgawanyo wa kazi. Huwezi ukafanya kazi zote mwenyewe. Kwanza Musa aliambiwa na mkwe wake kwamba utachoka sana. Kuna kazi zingine inabidi wengine wafanye, wahudumu, watumike, kuliko kashika madaraka yote mwenyewe. Wewe mchungaji mwenyewe, mzee wa kanisa, dikoni na vitu vingine. Ndio maana hata tumeona hapa ndugu yetu Edwin Mahenge anasema ofisi nilikuwa peke yangu, sasa tumeongezeka. Maana anapata sasa wepesi wa kutenda majukumu, kwa sababu yale yote alikuwa anafanya peke yake, sasa anawaachia mengine wenzake. Hapa tunaona kwamba mitume na wale tenashara waliokuwa wakifanya kazi ya utumishi wa kumtumikia Mungu kwa njia mbalimbali kama Yesu alivyowachagua, walifika mahali wakalemewa, wakaona habari ya kuwahudumia watu kwa mambo ya kimwili, kuwapa tachitia chakula, huduma mbalimbali, wazee kuwatunza, kutoa huduma mbalimbali. Wakaona sasa Yameanza kusahauliwa, wameshika habari ya kuhubiri Injili na kufanya huduma zingine. Sasa huduma hii imekuwa ya kuwahudumia watu chakula na vitu mbalimbali, imekuwa ikisahauliwa na haiendi vizuri. Watu wananung'unika kwamba sasa imekuweje, hatupati huduma stahiki inavyopasa. Kwa nini? Wakaona busara, tumechukua majukumu yote wenyewe. Sasa tupate watu 7 ambao wao wanafanya kazi ya kuhudumia pale Yerusalemu Ikulu, watu wapate huduma. Tunapoendelea kutangaza Injili huko, huku kusibaki kumepwaya, kusibaki hakuna chochote kinachoendelea. Hawa wapate huduma. Kumbuka kulikuwa na wazee ambao hawawezi wakafanya kazi, hawawezi wakajihudumia, wanahitaji kutunzwa na kanisa, wanahitaji kuhudumiwa, kupata huduma kutoka kwenye kanisa. Tunafanyaje sasa? Wakachagua watu 7 ili wahudumie wale wao, wanapoendelea wasipate lawama na manunguniko kutoka kwa jamii ya wale watu wa Yerusalemu. Ndipo wakawachagua hao watu wafanye kazi ya udiakonia ya kuwahudumia watu. Wakagawa kazi. Tunahitaji tunapofanya kazi ya Mungu kugawa madaraka. Ukichukua kila madaraka yote mwenyewe utashindwa kazi. Hata ungekuwa na vipawa na vipaji mbalimbali utashindwa, kwa sababu vidole viko vitano, kila kimoja kina kazi yake. Kiondoa kimoja, lazima utendaji wa kazi wa vidole kushikana na kiganja utashindikana. Kama ni kulima, hutashika vizuri mpini wa jembe. Kama ni kuandika, kila kidole kinahusika, utakuta unaandika kwa shida, kwa sababu kidole kimoja kimepata shida na hakipo, hakifanyi kazi. Kwa usifikiri Mungu aliyeweka vidole vitano hakuwa na akili, alijua kila kimoja kinahitajika katika utendaji wa kazi. Pamoja na kwamba vipo vitano, kingine ni kirefu katika vyote. Sizungumzi habari za somo la uinjilisti. Somo la uinjilisti, kila vidole hivi vitano kina huduma yake katika zile huduma tano. Kila kidole kina huduma yake hapo. Kwa hiyo kimoja kiweze kusema hii katika huduma tano, hii hiki hakihitajiki, basi sio huduma tano, na utendaji wake utakuwa hafifu na dhaifu. Kwa hiyo ndivyo hivyo walivyoona wenzetu hawa mitume kwamba hapana, kila mmoja awe na sehemu ya utendaji wa kazi. Pale palipokuwa hapajawekwa vizuri, tupatengeneze pawekwe vizuri. Na ndio maana wakachagua hawa watu 7 ili wafanye kazi ya Mungu, na kweli walifanya kazi. Baada ya hapo hatuambiwi wala tupate habari kwamba kulitokea manunguniko tena. Wale waliokuwa wanahitaji huduma ya udiakonia waliipata kwa urahisi na kwa kadiri ilivyohitajika. Kwa tatizo likaisha na hawa wakaendelea na kazi. Kwa hata huduma hii katika kanisa letu kabla haijakuwepo, ninaamini ilikuwa labda dhaifu, kwa sababu ilikuwa inachanganya, mara ifanywe na mmoja wa kina mama, mmoja wanawake, mara ifanywe na idara ya uwakili. Kwa hiyo baadaye kanisa likaona kuwe na msimamizi, katibu maalum kwa idara hii, na ndiye ndugu yetu Mahenge. Kwa hiyo tunakupongeza pia kwa kazi unazoendelea nazo na kila kitu, na Mungu awabariki wote mtakaofanya, maana anasema mchague watu waaminifu, wema, wenye huruma. Sasa na wewe tukikuta kwenye kanisa huna huruma, wewe sio mwema, tutakuondoa, kwa sababu si sheria ipo hapa ilivyotu na katiba ya Biblia. Wachague watu waaminifu, walio wema. Huduma ya udiakonia inataka uaminifu, sio mtu anawekwa. Maana watu wengi wameanzisha huduma hizi, hata kiserikali zipo, Huduma za kuhudumia watu, lakini wengi wanaweza kuwa wanafanya kwa maslahi yao. Naona wanafanya kwa maslahi yao, anaeleza kwa watu, watu wanatoa fedha, wanatoa vitu, lakini vinaishia mfukoni mwake. Hapana, tunahitaji vitu tunavyovitoa na vitu tunavyoleta viwapate walengwa. Katika kanisa la Katoliki walianza muda mrefu sana kufanya huduma hii. Kwa na sisi tunahitaji, tunakutegemea ndugu yetu Eliud Mahenge kwamba huduma hii iendelee kuwa bora na endelee kuleta manufaa kwa watu, kwa sababu pia hailengi Wakristo tu wa Moravian, ni watu wote na wananchi wote. Tunategemea msaada wako kwamba utakapofanya vizuri na wenzako zaidi, Mungu atawabariki pia hatawapungukia. Na Biblia inasema huwezi ukawahudumia watu ukashindwa hata kupata masalia katika vikapu vile 12, na lazima upate hata kikapu kimoja. Hauwezi ukawahudumia watu wewe unalala na njaa, familia yako inateseka. Hapana. Ndio maana mumeajiriwa na kanisa. Kwa hiyo tunawategemea sana sana kwamba muendelee kupanua huduma hii. Kwa njia hiyo mtakuwa mnamtangaza Kristo kwa watu wote, lakini pia mtakuwa mnatangaza kanisa la Moravian Tanzania, jimbo la Kusini Magharibi, kwamba lina huduma nzuri inayowahudumia wananchi wote pasipo ubaguzi, pasipo ubaguzi wao wowote, wanahudumia wananchi wote. Kwa namna hiyo kanisa la Moravian litakuwa linatoa huduma nzuri ya udiakonia ambayo imeanzishwa na Yesu mwenyewe na sasa inakuwa baraka kwa watu na kwa wananchi wote. Kwa hiyo na sisi wachungaji tukasaidiane naye katika yale atakayoyaleta kwetu. Ataleta mambo mengi yanayohitaji kusaidiana na kutiana moyo, na mengine yanahitaji fedha. Ama sikukuu ya udiakonia mwezi wa 10 tuikumbuke kwamba ni sikukuu kama sikukuu zingine zilizopo katika jimbo hili, kuiboresha, kwa sababu fedha tunazotoa na vitu mbalimbali vinakwenda kuwahudumia hawa wahitaji ambao wanaishi katika maisha magumu na mazingira magumu. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo ili na sisi kanisa letu tutoe huduma stahiki kwa wale ambao wanahitaji kupata msaada huo, wenye mazingira magumu na ambao wanahitaji msaada kutoka kwa wanadamu wenzao ambao ni sisi kanisa la Moravian. Kupitia huduma hii tuendelee kufanya kazi hiyo kama tulivyoona kwa kifupi mahali hapa. Kwa hiyo mimi niitakie huduma hii kazi njema yenye baraka, huduma ambayo yenye imebeba baraka nyingi, kwa sababu haina ubaguzi wowote, haiangalii kabila, watu fulani, lakini inawahudumia watu wote wanaostahili kupewa huduma hii. Na katika nchi yetu imekuwa baraka. Baada ya serikali ni kwamba ndio wangefanya kila kitu, kumbe kanisa limebeba sehemu ya huduma hii kwa nchi yetu kufanya kazi nzuri ya kuwahudumia wanadamu. Na Mungu amelituma kanisa kumhudumia mwanadamu kimwili, kiroho, kiakili na nafsi yake pia. Mwanadamu anahitaji huduma. Kwa hiyo tunahitaji mtu kumsaidia apate nafasi ya kuishi katika mazingira haya ambayo tunaishi hapa duniani. Hakuna ambaye anapenda kuishi mazingira magumu kwa sababu tu eti ni mlemavu. Hapana. Kila mtu ana haki ya kupata haki zote za anazostahili mwanadamu kuzipata. Pamoja na hao kote humo makanisani na shirikani mwetu tuendelee. Mara nyingi wakati fulani katibu wa idara ya diakonia ameomba tuwabaini watu ili tujue kila ushirika una watu hawa wako wangapi. Ndio maana kila ushirika unahimizwa kuunda kamati ya udiakonia katika shirika, ili ile kamati wabaini watu ambao Wanahitaji msaada wa huduma ya udiakonia. Usipounda mchungaji, utashangaa ushirika fulani wanahudumiwa, wewe wa kwako hawahudumiwi. Si kosa la idara, lakini ni wewe hujatengeneza. Ni wasihi kila mchungaji katika ushirika, hakikisha kwamba idara ya udiakonia ipo na inafanya kazi na ni hai. Ni rahisi tu kwa kutumia wazee wa kanisa, wao wanaishi na Wakristo, watakupa idara, lakini kwa uhakika turudi kwa uaminifu, ili kusudi kazi ifanyike vizuri. Kwa semina hii itusaidie katika utendaji wa kazi wa yale watakayotuambukiza na watakayotuelekeza ili kutenda kazi katika maisha yetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Niifungue semina hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baada ya hayo nizungumze mambo machache tu. Naomba katibu wa idara ya uwakili, siku nyingine, kwa kuwa unakutana na Wamoraviani tu ndio uliowaita, hatuimbi tenzi, tunaimba nyimbo za kitabuni. Siku nyingine tusipende kusikia hivyo. Tunahimizana, tuna kitabu cha Wamoraviani cha nyimbo za Kikristo, zote mlizokuwa naimba zipo kwenye kitabu. Kwa hiyo mwenyewe kama balozi wetu lazima uwe na kitabu cha nyimbo za Kikristo na hao wadogo zako. Hatupendi siku nyingine unasema tenzi namba fulani. Tukiwa kwenye jumuiya ya pamoja na wengine tunaimba tenzi. Tukiwa Wamoravian tunaimba kitabu chetu. Asiye jienzi na kuenzi kitu chake kinakufa.